Pia chakula kinatoka kitamu sana.
Ah, wapi?
Oh.
Sasa nisikilize mimi nikwambie ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya.
Hey.
Kwa wewe ambaye unaamini kama anavyoamini Gachi, naomba leo wote mfute hizo imani potofu ambazo mko nazo na muhakikishe kila mmoja anaingia kwenye dunia mpya, dunia ambayo tunatumia nishati safi salama ambazo zitakuacha wewe ukiwa vizuri na afya yako, lakini pia vizuri ukiwalinda wengine ambao ni watu wako wa karibu. Kwa maana sasa hivi watu wengi wamekuwa wakitumia hiyo mikaa, wanatumia makuni. Unapika chakula, mwisho wa siku unasikia chakula kina harufu fulani ya moshi moshi. Kwa hiyo sasa hivi tunapika kijanja, tumia nishati mbadala kama vile kuna majiko ya umeme, lakini pia unatumia zile nishati kama gesi ambazo zitahakikisha kwanza unapika kwa haraka, upotezi muda kukaa jikoni siku nzima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu shtuka sasa hivi na kuishi kijanja. Mimi ni rafiki bora kabisa. Mimi ni haraka na salama. Mimi natunza mazingira yako. Mimi nailinda afya yako. Najua unajiuliza mimi ni rafiki wa namna gani? Mimi ninapatikana Tanzania nzima, tena kwa gharama nafuu sana. Mimi ni nishati safi.
Sanuka, pika kijanja kwa kutumia nishati safi kwa uharaka, bei nafuu, salama na kutunza mazingira. Sanuka.
Na kabla hatujamalizana na Gachi, mimi bwana huwa sipendagi kulala na deni kabisa. Nilikwambia hakikisha unacheza pesa chapchap ili tunahakikisha tunapata wale washindi 20 ambao kila mmoja ataondoka na 30,000. Na ni kwamba sandakalawe ya leo basi hawa ninaenda kuwataja sasa hivi ndio watu ambao watakuwa na bahati sana kwa siku ya leo, na nitawataja watu watano ambao watawakilisha hawa wengine 20. Na hawa wengine ambao nitakuwa namba zao sijazitaja hapa, uzuri namba zao tunazo, kwa hiyo kila mtu ataingiziwa pesa yake. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutaja watu watano ili kuwakilisha hao wengine. Washindi ni hawa ambao wanawakilisha washindi wenzao wengine 15. Mwenye namba 0745 alafu inaishia na 52. Mwenye namba 0686 inaishia na 20. Mwingine ni mwenye namba 0699 inaishia na 07. Wa nne ni mwenye namba 0782 inaishia na 77. Na wa mwisho ambaye ni watano ni mwenye namba 0699 inaishia na 07. Hao ni washindi watano ambao nimewataja kuwawakilisha wenzao watano wengine ambao kimsingi ukijumlisha hapo wanakuwa ni wale 20 ambao nimekuambia siku ya leo kila mmoja ataondoka na 30,000 30,000. Tayari tumewapata washindi wetu. Kwa hiyo na wewe pia unayo nafasi ya kushinda kama utashiriki pesa chapchap pale ambapo nakwambia hakikisha unacheza chapchap, kwa maana utaratibu pia wenyewe ni wa chapchap sana. Chap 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 chap, haina kusubiri subiri, haina kukaa nyuma nyuma. Gachi, mashabiki zako wategemee nini? Kwa sababu hili ni swali ambalo lazima tuliulize, yani hata ufanye nini, kwa maana watu wanatarajia kuona kazi zako na vitu kama hivyo. Umejipanga vipi kwa mwaka huu tunavyoendelea?
Mwaka huu kwanza kwa muda fulani hivi mashabiki waliona kama nipo kimya ni kwa sababu ya ubizi wa chuo. Mimi nipo chuo, yeah, nipo chuo.
Okay, bado unasoma eh? Okay.
Lakini kuanzia mwezi huu na kuendelea waendelee kufuatilia kwa sababu mwezi huu kuna kazi naenda kuachia. Kwa hiyo wakae mkao, yes, ni kazi ambayo itakuwa ni collaboration ya wakae mkao, na kazi inayofuata pia itakuwa ni collaboration, yani itakuwa ni back to back.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kuanzia mwezi huu mpaka tunafunga mwaka.
Okay.
Waendelee kufuatilia, kazi nzuri zinakuja.
Safi sana.
Yeah.
Kuna lolote ambalo ulikuwa unatamani kushare na sisi lakini ukasema, mbona aniulizi hili, mbona hataki kuniambia, mimi nataka niseme hili. Kuna lolote ambalo unahisi tunatakiwa kulifahamu?
Mimi labda tu niseme mashabiki zangu na watu wote wanaonifuatilia na pia wasionijua, cha kuwasisitiza waende tu kwenye digital platform zangu, waende wakaperuzi nyimbo zangu na waende YouTube, kwenye YouTube channel yangu wakasubscribe.
Okay.
Yeah. Wasisahau kusubscribe, wasisahau pia kushare, wasisahau kudondosha comment zao pale. Yani watakuta kazi zangu mbalimbali na jina ninalotumia, yani jina langu ninalotumia ni Official Gachi.
Okay, kwenye platform zote.
Kwenye platform zote.
Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, TikTok, Instagram, natumia Official Gachi. So waende huko wakasearch, watakuta Official Gachi.
Okay.
Na wakienda huko wa make, yani wasisahau tu kusubscribe my YouTube channel.
Okay, big shout out sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa shabiki mzuri, umeendelea kuwa supporter mzuri kwa kila kijana wa Kitanzania. Anawambia anawakana na anawaambia nyinyi ni mapepo, ni watu ambao hamjitambui, watu wa hovyo, sio watu wa maana.
Mtu anayejitambua of course mpaka sasa hivi tusingekuwa tume break up. Tusingekuwa tunaongea historia fulani. Yeah. Sina ex, sijawahi kuwa na ex.
Okay? Sawa. Big shout out sana kwa Genius X. Nimeona kazi yenu ya mwisho mlifanya pamoja. Nataka nizungumzie utuambie, I mean, upande wa mahusiano yako mazuri na kufanya kazi na Genius. How was it na vipi mnaendelea kufanya kazi nyingine na vitu kama hivyo, na tuizungumzie project ya Haya kwa maana ndio project ya mwisho, si ndio?
Yeah. Okay. Kwanza Jini ni msanii mzuri.
Okay.
Ana moyo mzuri, anapenda kusapoti wasanii. Of course mimi na Jini tuna chemistry. Tuna chemistry nzuri ya. Nakumbuka nilikuwa nipo studio kwa ajili ya kufanya tu kazi yangu binafsi, lakini katika hiyo kazi akatoa idea, kwa nini tusifanye 1 2 3? Akanipa wazo, yes. Okay, tunaweza kufanya hichi kitu. Sasa hiyo siku nimefika, nilikuwa nirekodi nyimbo yangu mwenyewe. Akaniambia, hebu ingiza verse.
Okay.
Umeona, yeah. Of course siwezi kuongea uongo. Aliandika mwenyewe nyimbo yote hiyo. Yeah. Akaambia ingiza hii verse, nikaingiza. Akaniambia basi inatosha, nenda kalale. Basi ya siku na siku nikamwambia vipi nije kumalizia hiyo nyimbo? Akaniambia tulia. Nikatulia mida fulani usiku saa 10 10 hivi akanitumia. Akanitumia nyimbo ikiwa imeisha, ameingiza verse.
Okay.
Ameingiza verse, ameshamaliza kila kitu, amemix na kila kitu. Hey, nilikuwa surprised kwa kweli, sikutegemea. Kwa hiyo nikaona huyu ni mtu mzuri, ya ni mtu wa watu. Ya, anathamini. Unajua mtu mwingine akikuona wewe ni mimi ni mpambanaji. Napambana sana. Yaani nione tu hivi, lakini ni mtu ambaye napambana, nathamini kile ninachokipigania, naamini kitanifikisha mahali. Ya, kwa hiyo yeye pia ni mtu wa hivyo, kwa sababu yeye pia ni mpambanaji, anaamini nikimsupport mwenzangu tunaweza tukafika hatua moja ama nyingine. Ya. Kwa hiyo hivyo akanibless hivyo, basi ndio ikawa imekuwa mwisho wa siku tukawa tumetengeneza kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Na ni uko na management ama ni unafanya kazi wewe mwenyewe?
Sina management.
Kwa nini?
Niko tu.
Siku hizi wasanii wengi wanakimbilia kupambana wao wenyewe, kutokuwa na management. Ama wewe unatafuta management lakini imeshindikana?
No. Management natafuta, lakini pia kama kuna mtu yoyote labda atapendezwa, atahitaji kufanya kazi na mimi, namkaribisha. Huwezi kusema eti nakaa nasubiri management usifanye, no. Lazima upambane kwanza mwenyewe. Hata ile management, kama kuna management imekuona, inaona kweli yule ni mpambanaji. Huyu kweli anamaanisha. Sio umekaa afu unasubiri eti management, no. Pambana kwanza, hata ukifika hatua fulani, management watu wakijitokeza, wawekezaji, na move on, naendelea na mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Inapendeza kuona kwamba una ile mentality ya kipambanaji. Husubiri, watu wengi wana kasumba ya kuamini kwamba wao wanastahili kupewa support na wanaamini support ni kitu cha lazima, na ndio kitu ambacho kinafelisha sana watu wengi. Ukifikiria kusubiria support na ni kitu ambacho sio cha lazima, utajikuta unapoteza muda mwingi kuto kufanya vitu vyako kwa sababu mimi ngoja nisubirie kwanza watu fulani waje wanishike mkono na vitu kama hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu kibaya sana.
Ni kitu kibaya kwa sababu nowadays watu wako busy. Yaani watu wako busy, kila mtu yuko busy na maisha. Maisha sasa hivi yanaenda kasi sana. Wewe unaweza kusema umekaa unasubiri au unajitilisha huruma, hakuna anayejali. Mpaka watu wakuona umefika level fulani ndio unakuta watu okay, kumbe kuna huyu, kumbe kuna watu wanakutafuta sasa, kama kuna waliokuwa hawakuheshimu wanakuheshimu hivi.
Yes.
Lakini ukisema umekaa tu utasubiri.
Okay. Tuko na Official Gachi kwenye Heartbeat, moyo unaodunda taratibu kabisa kwa upendo. Tunaendelea kupiga naye mastori mengi haswa kuhusiana na muziki wake, lakini life in general tuna mengi ya kuzungumza, na nafikiri pia wewe mwenyewe utakuwa ni mmoja ya shahidi mzuri na unaendelea kuenjoy. Na nachosema mimi ni kwamba tuna haja na kila sababu ya kuendelea kusapoti hawa wakina dada ambao wanaendelea kuonyesha imani kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa maana wamebaki wachache sana. Kwa hiyo unayo nafasi pia wewe kumuuliza swali, kushare na sisi kile ambacho unatamani kumuuliza kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunapatikana kama bongo_fmtz, na upande wa Facebook, YouTube ni Bongo FM, ama unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wangu pale wa Amirado_19, alafu ukaniambia Amirado, mimi huyo bana na Gachi bana, mimi nimemuelewa bana hapo kwenye maelezo yake huyo amenyooka. Kuna 1 2 3 natamani kujua kuhusiana na yeye, alafu mimi nitaishi nalo hilo swali lako ili mambo yawe vizuri kabisa. Na nikumbushe ya kwamba siku ya leo washindi 20 kila mmoja ataondoka na 30,000 kutoka Pesa Chapchap. Kwa hiyo unayo nafasi wewe ya kushiriki na kucheza Pesa Chapchap ili uweze kuondoka na hizo pesa. Nimesemaje? Nimesemaje? Leo ni Sandakalawe. Kwa hiyo nataka kila mtu apate, kwa maana kuna washikaji zetu wa kule Uvinza wanatusikiliza na ni chimbo jipya. Kuna wanetwa pale Kyela Mbeya, lakini kuna wanetwa pale Ngorongoro. Nafikiri watakuwa wanatusikiliza vizuri. Kwa hiyo nataka na wao pia waionje Pesa Chapchap, na utaratibu ni mwepesi sana kwa wewe ambaye unatumia mtandao wa Vodacom ni kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu utachagua namba 4 pale lipa bili kwa M-Pesa. Alafu utaenda namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 92 92 96, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo, kisha weka kiasi ambapo ni kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Ingiza namba yako ya siri kisha utabonyeza namba 1 kuthibitisha muamala kuweza kukamilika. Lakini kwa ambaye unatumia mtandao wa Tigo, utaratibu kwako pia ni mwepesi sana, kwa maana utatakiwa kubonyeza menu ya pesa kwenda gym jamani.
Hatakiwi kutoa vitambi bwana.
Kwa hiyo wale ambao wanahangaika sasa hivi kutengeneza six pack nini, wanajisumbua.
Au tunawakwepa. Ukiona mtu anapata muda wa kwenda gym ujue huyu ana hela. Sio tutaki hao watu.
Kwa hiyo watu wenye hela zao hawaendi gym.
Tulia na kitambi chako, ukija pale kitambi kile tunafutia simu, mambo mengine yanaendelea.
Noma sana. Na nafikiri sasa hivi wadada wengi wako radhi kuwa kwenye mahusiano na hata mtu ambaye amemzidi umri, lakini as long as ana play part yake vizuri, hasa kwenye kumhudumia, it's fine kwake. Ulishawahi kuwa na I mean boyfriend ambaye amekupa ahadi hadi ukasema aise bwana, hizi ahadi mbona zimezidi, mimi bora hata ningekuwa na sponsor moja tu, mambo mengine yangekuwa yanaenda vizuri?
Of course ishaitokea, lakini mimi siwezi kuvumilia hicho kitu.
Okay.
Yaani siwezi kuvumilia unanipa ahadi for nothing. Ikiwa mimi ni mwanamke mrembo, nahitaji matunzo, nahitaji care, nahitaji yani hivyo, yani ni mambo sasa hivi ya vitu ambavyo viko wazi kwamba mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Yaani hiyo haikwepeki. So siwezi kuvumilia ahadi yani nyingi nyingi za uongo uongo, no no no. Yeah, kama masponsa wapo kibao, mimi niache ku.
Uache kuwa na sponsor, ukae na kijana ambaye analetaleta ahadi za uongo na ukweli.
Hapana. Vijana kwanza siku hizi ni wasumbufu, waongo. Masponsa, ulikuwa na sponsor kwanza, unaenjoy, unanenepa. Yeah.
Masponsa wananenepesha.
Vijana wanakondesha, wanatia stress.
Kwa nini
Hawana mapenzi ya kweli kwanza, waongo waongo.
Umeongea kwa uchungu sana. Vijana tuache uongo uongo bana. Tuache uongo uongo kabisa.
Kona kona nyingi, yeah.
Tuna kona kona nyingi ambazo hazina maana yoyote.
Sponsor anakuwa anajua huyu, sponsor anakutengenezea malengo yako. Yeah, anajua kabisa huyu mwanamke nataka nimtengenezee future fulani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unakuwa na sponsor, yani unakuwa na sponsor kwa future. Yes.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuwa na matarget yako, una maproject tayari umeyatengeneza kichwani, unajua bana huyu sponsor akijichanganya mimi atabidi akamilishe project zangu hizi.
Yani kabla sijajichanganya, yeye mwenyewe anakuwa kashajichanganya kwamba okay. Pale nikienda natakiwa nifanye 1 2 3 ndio wajibu wangu. Wewe huwezi ukawa sponsor alafu unakuja tu bila mpangilio. Kwa hiyo sponsor lazima uwajibike.
Okay. Na ulishawahi kuwaza kumzalia mwanaume kwa sababu tu unataka kumwaminisha kwamba unampenda?
Kwa kweli hapana, sijawahi.
Lakini ulishawahi kukutana na mwanaume ambaye anakuambia kwamba umzalie ili aone kama kweli unampenda?
Sijawahi. Yeah. Ishatokea.
Wewe ulimwambiaje?
Mimi haijalishi una pesa kiasi gani, haijalishi unanitunza kiasi gani. Mimi nina mipango yangu, nina mikakati yangu, nakupa kabisa mikakati yangu. Mimi nina malengo yangu kwamba muda this time sio muda wangu wa kuwa na mtoto mpaka muda fulani. Kwa hiyo muda wangu wa kuwa na mtoto ukifika, basi nitakupatia mtoto, lakini huwezi kunipangia kwa sababu ya pesa zako. Mimi mwenyewe nina pesa vile vile. Kwa hiyo yani hivyo, mimi nina pesa, ukileta pesa zako tukiongeza tunakuwa na mapesa. So huwezi kuniendesha kwa ajili ya pesa zako.
Okay.
Though napenda pesa.
Hakuna mtu ambaye hapendi pesa jamani. Tunajua wazi. Kifata tunakijua bana. Nataka kula kitumbua changu.
Hapana. Unaweza mwanaume anaweza akakufuata ukamkubalia muda huo na pia ukamchelewesha, lakini kama akiwa na lengo lake litabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo ni the way unavyojitreat, unavyojiweka kwake. Msafi, una kauli nzuri kwake, mapishi. Wanaume wengi wanapenda maakuli.
Kwenye masuala ya kula bwana, kama mimi yani ndo kabisa, kwa sababu kupika mimi mwenyewe najua.
Yes.
Kwa hiyo ukijifanya unataka kuskip skip kwenye masuala ya kupika unanikwaza.
Yeah. Huwezi kumnunulia mwanaume wako vitu vya
Barabarani unaenda mahotelini nini, sio vizuri eh?
barabarani, yeah. Lazima ujue kupika, mapishi. Mwanaume hata akikukosea, wewe ndio unaomba msamaha. Yeah, ndio.
Na uzuri ni kwamba sisi wanaume mara nyingi tunakuwaga wavivu, tunakuwaga wachovu, hata wa kugombana, kukwazana na mwanamke ambaye ni msikivu. Unajua eh?
Of course unajua wanaume wengi hawapendi kelele. Wanaume vichwa vyao vinakuwa kama vina shoti, sijui niseme, yani sijui mnakuwagaje. Kwa hiyo yani mwanaume hata akiwa na kosa, kuwa mpole, muulize swali, baadaye yeye mwenyewe nafsi itamsuta, atajirudi. Kwa hiyo ukijifanya yeye una panic sijui nini, no, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo
Na kunayo namna hata kama una haki unaweza ukaikosa kwa sababu tu ya vile ambavyo unakuja.
yeah, mwanaume anaweza akawa anakosa, alafu wewe ukaja kwa ukali, ukakosa ile point, ukaonekana wewe bado, yeah.
Wewe sasa ndo mkorofi, wewe ndo unataka maneno.
Kwa hiyo mwanaume of course ni kama mtoto, kama yai, utakuwa umbembeleze, umpetipeti. Yeah, vitu kama hivyo.
Hiyo nimeipenda. Sisi tunataka sana kubembelezwa bana. Sisi tunapenda sana kubembelezwa ili mambo yakae vizuri hivi hivi bana.
Mwanaume kama mtoto.
Tunakosaga sana amani kama tuko kwenye sehemu ambapo hatubembelezwi. Yaani tukizingua tunapambana. Yaani sehemu ambapo sisi ni mapambano, kiukweli tunakosaga sana amani.
Basi mnabidi muwe na choice nzuri. Yeah.
Choices zetu inabidi ziwe nzuri bana. Jamani, ili tusizeeke mapema tunatakiwa kuwa na choices nzuri. Tusiwe na sehemu ambapo bana ikiwa vita basi ni vita. Tunatakiwa tuwe sehemu ambapo unasikilizwa, ukikosea unabembelezwa, unaambiwa kwa taratibu kwamba bana sawa, ilikuwaje, mbona nimekuta 1 2 3.
Yeah.
Lakini ikishakuwa kwamba we mwenyewe unaweza kupigwa hadi makofi. Unajua kuna wanaume wanapigwa eh?
Yeah, of course.
Kuna wanaume wanapigwa bwana na wanawake zao. Na hata nilisikia story ya ndugu yangu, nafikiri itabidi nimtafute tuzungumze naye vizuri. Story ya Hamisi Chenjeo yule mchekeshaji, kwamba bana alipigwa, anapigwa sana na mpenzi wake. Nimefanya jitihada sana wiki hii kumtafuta na nafikiri tutampata tu kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe pia anaona kwanza atulie na nini. Tutakuwa pia na Kimeumana rafiki yake. Naye alisema bwana huyu anapigwa bwana.
Oh. Unajua
Kuna wapenzi wa babe tena wadada ndo.
of course kuna namna inaumiza. Mwanaume anaweza kukufanyia kitu kikakuumiza yani sana. Lakini unatakiwa pia utumie maarifa, unatakiwa utumie mapenzi zaidi, ufundi. So hata kama amekukosea namna gani, utakuwa tu una cool down.
Okay.
Yeah, unaweza unampiga magoti, mume wangu, mpenzi wangu. Shida nini? Nisamee, niambie, yani unaomba msamaha wewe lakini yeye amekosa.
Okay.
Sijui unanielewa. Mwisho wa siku yeye mwenyewe ataona okay.
Nakuelewa.
Yani lazima tu atarudi kwenye ile point, okay, huyu ni mwanamke kweli. Lakini huwezi yani ukamuongezea ma stress ukamfokea hapo, no, inakuwa sio sawa.
Okay, na ni kitu gani ambacho wewe kwa umri wako sasa hivi ulipofika, haswa kwenye upande wa mapenzi hauwezi kabisa kukilazimisha? Yaani kitu gani ambacho wewe huwezi kabisa kukilazimisha?
Mpaka hapa nilipofikia mimi kiukweli siwezi kupenda nisipopendwa. Yeah.
Mi siwezi kupenda kabisa. Yaani najua kabisa hapa sipendwi. Napenda
Kwa hiyo huwezi kabisa kulazimisha.
Yeah, siwezi.
Ni nini ambacho unaweza ukafanya kama ukigundua sehemu ulipo, yani wewe hauoni kabisa kupata huo upendo ambao wewe unautarajia?
Unajua mapenzi yapo direct. Yani wewe unaweza kumuonyesha unamjali, ukafanya kila kitu kile. Lakini yeye asirespond kama vile unavyotarajia. Unaweza ukahitaji muda wake asikupe. Let's say labda nampikia chakula, asirudi nyumbani muda unaotakiwa. Umeona? Labda unakuta labda umemfanyia kitu kizuri mwanaume, alafu anakwambia, unajua yule unajua mwanaume atake kuoa wewe atapata bahati sana. Yani of course unajua kabisa hapa ni uongo, hapa nimepigwa. Hapa nimepigwa. Kwa hiyo unajiongeza tu. So vitu kama hivyo unabidi una skip au mwenyewe unajiongeza. So mimi siwezi, yani nikishaona kabisa hapa sipo, siwezi kukupa nafasi yangu.
Na wakati mwingine hicho ambacho unakisema unaweza wewe usione moja kwa moja wewe kwamba bana mimi hapa sipendwi. Unaweza kuruhusu rafiki yako kuwa sehemu ya maamuzi yako ya kwamba bana Gachi, mbona hapa wewe tunaona kabisa hapa hatupendwi. Yani sasa hivi unajua kwamba tunakuaga na wale ma BFF eh?
Hapana, let me niwaambie kitu kimoja. Kwenye mapenzi hakuna rafiki, baba wala mama. Mapenzi ni wewe mwenyewe. Huwezi kuruhusu mtu akuingilie kwenye maamuzi yako hasa ya mapenzi. Yeah. Unaweza ukasema okay, rafiki yangu, unaweza ukampa rafiki yako nafasi akaplay hiyo part. Yeye ya kwake mwenyewe yakawa ni mazito kuliko hata yake, yanamshinda. So usiruhusu hicho kitu. Mapenzi ni hisia, mapenzi ni upendo, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikubali kuendeshwa na hisia za mtu mwingine au rafiki. Yeah. Kwa hiyo mimi siamini katika kumpa nafasi rafiki aingie kwenye uhusiano wenu.
Na ilishai kutokea rafiki akawa chanzo cha mahusiano yako kuvunjika? Yani hata kama wewe kwa kuto wewe kutaka, lakini ukaona labda alikuwa anachombeza huku, analeta mambo ambayo
Of course marafiki wa boyfriend. Yeah.
Au wanakuwa na wanachochea.
Viherehere sana. Yaani afu mimi nishamwambiaga huyo ex wangu. Hata hivyo pia sijawahi kujutia. Siwezi kusema ni ex wangu, ila nimesema tu.
Kwa nini unamkataa hivyo?
Ni mtu ambaye hajitambui, mtu kama unajitambua huwezi kuingiliwa mahusiano na rafiki. Umeshaona? Rafiki anakupangia kwamba huyu mwanamke 1 2 3 hivi hivi akufai au hivi na hivi. At the same time akishatoka hapo anakuja na kutongoza. Huyo huyo Yeah.
rafiki. Na kuna chochote ambacho unajivunia kutoka kwa ex wako?
No, no, no. Sijivunii chochote. Yaani ukishakuwa ex wangu haimaanishi kwamba ulikuwa type yangu. Yeah. No, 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 mimi kwangu hiyo haipo hivyo. Yaani kama ulishakuwa ex wangu, wewe so, yani haimaanishi kwamba eti ulikuwa ni mtu ambaye unanifaa au type yangu. Sina ex.
Kwa unamfuta kabisa yani.
Sina ex.
Hii ni noma.
Kama niliwahi mdate mtu huyo ni pepo.
Ni pepo kabisa.
Yeah,
ashindwe, unakemea. Bana, hii noma sana. Ma ex wa Gachi nafikiri taarifa mnayo. Najua utakuwa na maswali mengi ambayo unatamani kumuuliza Gachi, na unayo nafasi wewe ya kumuuliza lolote unalojisikia. Kama utatembelea pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram utakutana na posti ya mrembo huyu, basi acha pale swali lako alafu mimi nitaishi nalo. Yaani mimi siwezi kukuacha wewe na swali alafu mimi niko hapa kwa ajili yako kuhakikisha naliuliza hilo swali alafu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ili mambo yaweze kuendelea safi kabisa na salama. Karibu chumbani.
Thank you.
Chumba chekundu, Red Room.
Karibu chumbani.
Thank you.
Chumba chekundu, Red Room.
Alafu kuna ile mentality ya watu wanakuwaga wanaamini haswa wadada kwamba mwanaume akikutongoza yani anataka apige ale zake mzigo akimbie.
Oh, mimi nakataa hiyo point.
Sio kila mwanaume kwamba akikutongoza eti ndio anataka akukule apige mzigo afu apite hivi, no. Wapo wanaume ambao akikupenda na kupenda kweli, yani anakukula, sio anakukula afu anakuacha. Yani anakukula alafu anakukula tena alafu anakukula kweli kweli, alafu anakukula ile mbaya mpaka wewe mwenyewe sasa unaona hapa sasa mimi niki. Yani wewe sasa ndio unaona hapana.
Yani kama wewe mwenyewe ndio unataka usalende sasa.
Yes, wewe mwenyewe unataka ukimbie sasa. Yeah.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anaamini labda mwanaume akimtongoza basi moja kwa moja yeye amefuata zake mzigo tu.
Hapana, hutakiwi kuwaza hivyo. Kwani kwanza kwa nini mnawazia wanaume vibaya? Wapo wanaume wenye mapenzi, wanaume wanaopenda, wanaohendwa, wanaojua mapenzi.
Ala.
Yeah, so kila mwanaume anakukula tu. Yani wapo wanaume wanaokukula na anatamani aendelee kukukula na kukula, alafu pia ni the way unavyojiweka. Yes, the way unavyojiweka, msafi, unanukia, mrembo. Yes. Unajua mapishi, unajua kupika, una kauli nzuri kwa mwanaume. Sasa mwanaume hata kama alikuwa na ile lengo la kukula na kukimbia, hapo hawezi tena. Lazima aendelee kukula na kukula na kukula mpaka wewe mwenyewe usaluti.
Kwa hiyo nafikiri wadada kuhusiana na swala la kukutwa na vibarua vile shuleni. Ilishai kukukuta umefumwa na barua ya mapenzi shuleni?
Wai, Kiru. Nilikutana na hilo swali kwanza kwenye hiyo peji ya Bongo FM. Nikacheka sana kwa sababu ni kitu ambacho kiliwahi kunitokea.
Okay. Ilikuwaje?
Tena nilinitokea kipindi niko primary, darasa la 6.
Umeanza kujanjaruka mapema.
No.
Darasa la 6.
Sikiliza story sasa.
Ehe.
Yaani ni kitu ambacho nilisingiziwa.
Okay.
Imagine inakamatwa barua darasani, sijui ilikuwa ni darasani au wapi, kikaokotwa kikaratasi. Yani like mwanaume ameandikiwa kwamba nakupenda sana, nakupenda sana, sijui nini nini hivyo. Alafu mwishoni akatagi kabisa Feti. Na mwandiko ukiangalia ni mwandiko ni wa kwangu. Kile kitu kiliniuma mpaka leo. Kile kikaratasi kikakamatwa, kikapelekwa kwa mwalimu, kikapelekwa kwa headmaster.
Okay.
Basi nikaitwa pale, nikachapwa fimbo, nini. Wananiambia, yani imagine mtu unaambiwa ukubali kitu ambacho hujafanya. Kiukweli sikufanya mpaka leo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimepita miaka. Kwa sababu hata kama ni nini leo ningesema kweli ilikuwa ni mimi, lakini ni kitu ambacho nilisingiziwa na iliniuma hadi leo. Huwezi amini.
Kwa hiyo mtu aliandika, alijimaliza pale, alafu mwisho ndo likawa limeandikwa jina lako.
Ya, nadhani mambo ya shule shule yale, ukosi adui hivyo. So nadhani ni mtu ambaye alinitengenezea kile kitu.
Oh, pole sana.
Ikatengenezwa barua ikaonekana mimi nimemwandikia mwanaume hivyo. So nikachapa chapa pale, nikaambiwa hii barua utaisoma paredi mbele ya wanafunzi wenzako na utachapa tena fimbo nyingine paredi. Nikasema hii itakuwa ngumu. Kuchapa vile, nikarudi nyumbani, muda wa lunch nikaenda nyumbani. Ya, kwa sababu ilikuwa ni day off St. Kayumba. Nimeenda nyumbani nikawaambia, nikaelezea wazazi wangu hivi na hivi, 1 2 3, kwa sababu nilikuwa najiamini sijafanya hicho kitu. Nyumbani nikaondoka na dada yangu, tukaenda mpaka shule.
Okay.
Kufika mpaka kwa headmaster. Nikaelezea situation nzima nini na nini. Basi mzazi wangu pale naye ananielewa mimi ni mtu wa aina gani. Basi headmaster baada ya hapo ikabidi sasa aone okay, kumbe ilibidi akubali sasa, kumbe ni kweli. Mpaka mtu kaweza kumuita mzazi. Kwanza mtu ukifanya kosa hapa shuleni huwezi
Inakuwa ngumu kumuita mzazi, unakuwa unaogopa.
kuita mzazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilisingiziwa, yani ni kitu ambacho kiliniuma, sitosahau mpaka leo.
Sasa hiyo ya kusingiziwa, ile ya wewe sasa kujanjaruka, sasa mwenyewe umejanjaruka, hiyo maana ilikuwa darasa la 6, umejanjaruka mwenyewe sasa ukaanza kuandika vya kwako mwenyewe, ilikuwa uko darasa la ngapi?
Hapana. Darasa sijawahi kuandika, basi sijui kumwandikia mwanaume barua.
Lakini umewahi kuandikiwa barua?
Yeah, kuandikiwa lazima. Mimi wewe si unaniona lakini.
Mashallah.
Mimi ni unajua shuleni kuna ile class, okay, kuna wazuri wa shule sijui ni nini, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwanza Nikiongelea O level, mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika zile classic, alafu nilikuwa pia ni head girl.
Kwenye wale wazuri wa shule.
Yeah.
Ah, lakini ma head girl watu huwa wanaogopa ogopa sana kuwafuata shuleni. Mimi si nimesoma na mimi pia.
Niliandikiwa na head boy.
Mara nyingi huwa mnapatana wenyewe, yani head girl basi lazima utasikia bana ana date na head boy huyo bana.
Niliandikiwa na head boy. Head boy aliniandikia kile karatasi kikanifikia. Sasa unajua shule kuna wambea wambea, kwa hiyo kuna watu, alafu head boy sasa alikuwa na girlfriend wake. Kwa hiyo ikaniletea matatizo. Yule head girl yule mpenzi wake akapata taarifa kwamba head boy wako anamtaka head girl. Basi ikawa imeniletea shida. Sasa na mimi nika reply ili nika reply tofauti ili isieleweke kwamba nina ukaribu nayo vipi. Kwa sababu nikajua nikireply hivi, nikiwatuma hawa wambea walioleta itamfikia yule kwamba mimi sina mahusiano. Kamwandikia sitaki nini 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 hivyo.
Ukamkataa head boy wa watu.
Japokuwa ya nilimkataa, lakini moyoni vile baadaye tunajuana hivyo, lakini sikutaka ili kuwapa watu kwamba tuko hivi.
Ya kuwapa ile attention, eh.
Yeah.
Aisee, noma sana. Hakuna kitu kibaya kama uandikiwe barua ya kukataliwa. Imagine unaandikiwa barua ya kukataliwa. Yaani yote tisa, bora uandikiwe barua ya mapenzi, lakini barua ya kukataliwa, mtu anakwambia mimi siwezi kuwa na wewe, sikutaki, toka kwanza. Alafu unajua kuna yale maneno ya kitoto yale, eh? Kwamba muone kwanza bichwa kama nini, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Yeah, siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Hivi ulishawahi kumwambia mwanaume kwamba you are not my type, yani hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu you are not my type?
Of course.
Ilikuwaje? Yani na alikuwa mtu wa namna gani?
Unajua mimi ni mwanamke mrembo. Ezi, kama ulivyosema, hicho kitu hakipingiki. Najikubali pia. Unajua kabla hujakubaliwa na mtu, jikubali kwanza. So najikubali mimi ni mrembo. So nakutana na hivyo vitu vipengele nakutana navyo. Yes. Kwa hiyo unakuta like wewe upo grade fulani, alafu anakuja mwanaume. Ngoja nikupe mfano. Mimi hapa unaweza kusema ah, huyu sister du labda level zake fulani. No. Mimi napenda mwanaume anayejitambua. Kwa hiyo akija sharobaro sio type yangu. Yaani nakukata peupe, sijui sharobaro, sijui mabring bring, sijui vitu gani.
Hautaki vingasti watoto wa town.
Unalamba lips. Sijui maneno no, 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 sio type zangu hizo. Mimi napenda gentleman fulani anajitambua hivyo. Yes.
Akija hata mbaba mwenye kitambi chake tu sponsor fresh, si ndio?
Sio mbaba tu. Anaweza kama mbaba, anaweza kaja mbaba ndio, lakini awe mbaba fulani hivi mwenye pesa zake.
Mbaba ana pesa lakini kitambi ndwa.
Hey, sasa kitambi tuna kitambi cha kufutia simu, kwani kitambi kina ubaya gani?
Ah, ndio nyinyi huwa mnasema hivyo siku hizi, kitambi cha kufutia simu.
Yeah. Ah, yeah.
Jamani, nafikiri wale wenye